Sote tumejionea teknolojia mbalimbali ambazo zinahusu mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, muhogo, ngano, michikichi, ufuta, alizeti, pamba, mpunga na mazao mengine mbalimbali ambayo yapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikakati mingine tunayoendelea nayo ni pamoja na kuhakikisha mbolea zinapatikana kwa wingi, kwa bei nafuu na kwa wakati. Sambamba na hilo, tumepanga kuhakikisha kuwa tunafuga mifugo kitaalamu zaidi ili kupunguza mifugo kuhamahama kwa ajili ya kutafuta malisho na maji. Hilo litatuwezesha kufuga kwa tija na pia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo imekuwa ikijitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa serikali kupitia sekta ya kilimo tumedhamiria kuboresha zaidi sekta ya uvuvi ili kuongeza uzalishaji na tija, ikiwa ni pamoja na kuongeza mchango katika pato la taifa. Aidha, tumejipanga kuhakikisha kuwa kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, sekta ya uvuvi inaongezewa ufugaji wa samaki wenye tija na endelevu katika mabwawa ili tuweze kuzalisha samaki wengi zaidi na kuondoa kabisa uvuvi haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele na miongozo ya kitaifa ili kilimo kichangie kutoa malighafi za viwandani. Mimi binafsi naamini kwa dhati kabisa endapo programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili itatekelezwa kama tulivyopanga, Tanzania itakuwa kiuchumi zaidi na huenda ikawa ni mara mbili kuliko hapa tulipofikia.